Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameipongeza Jumuiya ya Kihindu nchini kutokana na mchango mkubwa inaotoa kwenye jamii hususan katika utoaji wa huduma za kijamii ikiwemo afya, elimu, maji, michezo na huduma za kiroho ambazo zimekuwa chachu kwa mshikamano na umoja. Mheshimiwa Majaliwa alitoa kauli hiyo jana usiku Jumapili Novemba 14, 2021 wakati alipomwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho ya siku ya Diwali inayoashiria kuanza kwa mwaka mpya wa Kihindu 2078 Vikram Samvat 2078 yaliyofanyika kwenye ukumbi wa Patel Samaj Kisutu mkoani Dar es Salaam.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameniambia niwahakikishie kwamba yuko nanyi, lakini pia anawaunga mkono na amewataka muendelee kuonesha mshikamano wakati wote kama ambavyo mnafanya sasa. Lakini pia mnapofanya shughuli zenu muwe na imani kwamba serikali hii iko pamoja na nyie. Kupitia maadhimisho haya na sherehe hii ya Diwali za mwaka mpya wa Kihindu ambayo inathamini sana utu, iko mstari wa mbele kupinga uovu na kupenda hasa kufuata haki kama zinavyotutaka sheria za Lord Ram maarufu kama Ram Raja. Mheshimiwa Rais ameendelea kuamini kwamba mila, itikadi, utamaduni wa Hindu mtaendelea nao mkiwa Tanzania kama Watanzania. Serikali kwa upande wake itaendelea kusimamia uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo nitumie fursa hii kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuheshimu uhuru wenu wa kuabudu. Elimu mnayoitoa inawafikia vizuri waumini na wanaizingatia. Nataka niwakumbushe tena viongozi wote wa dini, viongozi wote wa dini, neno lenu ni muhimu sana. Viongozi wa dini mnaaminiwa sana, na ndio kwa sababu serikali inaendelea kuwaahidi kuwapa ushirikiano katika kusimamia mwenendo wa dini zenu, na serikali haitaingilia shughuli zenu, lakini itashirikiana na nyie kwenye shughuli zenu. Tuendelee kuimarisha mshikamano wetu ambao tumeujenga kwa miaka mingi. Tuzidishe utu tulionao sambamba na kuwajali wajane tulionao kwenye jamii zetu na watu wengine wenye uhitaji. Wenzetu huko mbali huwa mnapanga siku za kuwasaidia watu wenye uhitaji. Tuendelee na hiyo tabia, tupanue na wigo wa jambo hilo.
Kwa upande wake, Rais wa Baraza la Wahindu Tanzania Bhavin Bokhtaria alitumia fursa hiyo kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa jitihada zake za kuiletea nchi maendeleo na kwamba wataendelea kumuunga mkono. Pia kiongozi huyo aliomba serikali isaidie Baraza la Wahindu Tanzania liweze kutambuliwa kwenye gazeti la serikali kwa kuwa ndio chombo chenye maamuzi ya juu kwa taasisi zote za Kihindu zilizopo nchini.